Yuboxtv, we empower the future.
Bam, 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 bam. Baba, tumesimamisha soka Tanzania. Yaani watu tumefanya Dar es Salaam kwa New York City. Angalia kwamba kati ya binadamu na wanyama, angalia wa Tanzania tuko Dar es Salaam, wale wanyama nasikia Mbeya huko. Alafu sasa alivyokuwa na bahati mbaya mnyama yule, yani mtu anarudi na kombe anaenda kuzurura Mbeya kule. Na mimi juzi nimepanda ndege hapa, nimekuwa mwewe kwenda Mbeya kule. Mwenzangu kapata na kimbinyiko, nasikia amenipigia simu Mikumi huko. Nasikia kapanda kimbinyiko anaenda Mbeya.
Nani huyo?
Sisi mbilisi. Sasa mimi nikawa najiuliza sasa, hivi huyu Mbeya anaenda kufanya nini? Timu ilokuja, kumbe sasa hivi wale wanakatamasha fulani. Unajua nikwambia katamasha gani? Sasa hivi bwana wakicheza utasikia Bori amemwaga, akicheza Mo amemwaga. Kwa hiyo tumeshuhudia hapa shughuli kama mbili. Mara ya kwanza amemwaga Bwalya, mara ya pili amemwaga Pasco Wawa. Nasikia Mbeya huko leo sana ruka ruka sana gombea nini huko. Kwa hiyo nimesikia huko anamwaga Mohamed, wakirudi hapa nasikia anamwaga Babla. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kata utofauti wa wao na sisi. Vitu vile tofauti. Mimi nabeba kombe yani mpaka sasa hivi ukitaka kujua mimi niko vizuri. Mimi nimechukua kombe mpaka sasa hivi nina pointi 5 hazina kazi. Kwa hiyo yeyote ambaye anaona kuna pointi ambazo zimepelea kule, waje wachukue hizi 5 hizi.
Wewe unataka kumpunguzia nani pointi 5? Unataka kumpunguzia nani hizo pointi 5?
Nani?
Pointi 5 unataka kumpunguzia nani?
Yeyote hata Simbilisi akiona vipi aje achukue aje juu pale. Kwa sababu mimi sina kazi nazo. Wewe unafikiri mimi na kazi? Mimi na pointi zangu mpaka 5 mpaka sasa hivi. Nikimgaragaza Mtibwa Jumatano nina pointi ngapi? 8, hazina kazi. Kipindi hicho nina pointi 5 za ziada, nina hela mwa. Ukitaka ujue kwamba hili kwamba liko. Mimi niliwaambia kwamba hili kombe hili ni la gharama. Angalia yule mnyama alokaa pale kwenye koti. Piga wana kipiga bei gani wewe?
Ukimpa hajawahi kukaa kileleni. Hajawahi kukaa kileleni. Ukimpa hizo alama zako ulizokuwa nazo, utamwachia hata nafasi kidogo akae kileleni pale.
Unasikia ndugu yangu? Yaani michuano hii tangia imeanza, kocha alijui yule. Yaani yeye ni mwendo wa situri, kigoda, viti, mawe, matofali ndo anakalia kule. Lakini pale juu, yani ashinde mezi zake zote, aje achukue na hizi 8 ambazo kwangu hazina kazi. Baba, pale juu bado kamati ndio ujue kabisa Simbilisi sana mwendo.
Umejiandaaje sasa kupokea kombe? Umejiandaaje kupokea kombe?
Kwa mimi nimekwambia sio kombe. Unajua kombe hili halijatengenezwa Tanzania. Kombe hili halijatengenezwa bara la Afrika. Kombe hili limetengenezwa Ulaya. Na kombe hili nilikuwa na chati jana na mzungu mmoja anapatikana katika visiwa vya Komoro, anasema hili kombe, maana nilikuwa na chat naye kwenye WhatsApp, anasema Mashaka Kapingo tarehe 26 najua uko vyema kulipokea kombe hapo uwanja wa ndege. Kombe hilo kwa Kiingereza linaitwa Golden Donifu.
Inaitwaje?
Golden Donifu.
Maana yake?
Maana yake ni madhahabu matupu. Angalia, wewe ukitaka uamini, angalia kombe la lile birika lobeba wale mabwana. Liko anatengenezwa Sido. Sasa Sido pale kwa sababu mimi ndio njia yangu. Hapa anatengeneza majiko ya kuchomea miti. Lakini na ndio maana hata siku alipokwenda kukabidhiwa limetoka kwa wakala wa M-Pesa, wameenda kukabidhiwa na waziri wa misitu kule na mimi kule wapi kule Lindi. Lakini unaona mimi nimechukua kombe ambalo linatoka NBC benki, yani ulinzi kama wote. Kwa hiyo ina maana mimi misimu mimi nalobeba ubingwa na msimu nilobeba mimi ubingwa mara moja, nimempiga back to back mara 6. Pesa tupo mimi nanukia sasa hivi. Wasubiri kwa ubingwa mimi wabebe. Kwanza mumuulizeni kwanza anagombea nini, wakae tu nyumbani. Wana shughuli, wanaagana. Kwa ndugu yangu, subiri Golden Tennis, umeliona gari kwanza? Gari inakuja kubeba kombe.
Sijaliona. Sijaliona.
Lina gorofa 3. Hey, na zile taa sasa nimesikia tumeongea na engineer barabara, nimemwambia azifungue maana ile gari urefu wake kwenda juu liweza likafika kwenye zile taa pale. Kwa hiyo tumemwambia engineer muda si mrefu taa anakuja kutoa ili mradi wananchi wapite.
Hebu rudia, rudia.
Mabingwa tuko Serena jamani, huwa tunakutanaga Serena ili kwenda kupokea kombe. Ya huwa.
Sisi hatukutanagi Msimbazi Center. Naitwa Esha Bugatti.
Mimi naitwa Malika El Bugatti.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.